Sasa unazungumza kitu gani kwa hususan tasnia hii ya waandishi hususan hapa Ngara, kwa tatizo ambalo kama la kwako limekutokea, labda unawaambia kitu gani pia na kwa wananchi wa Tanzania?
Si kwa ajili ya Ngara, si kwa ajili ya waandishi wa habari wa mkoa wa Kagera. Niseme kwamba kuna kansa ambayo inaendelea. Hoja ninapozungumzia kansa ni kama saratani fulani ikiingia kwenye mfupa wa chini, wewe unaweza kuona kama ni ndogo, lakini ikipanda juu utaona mwisho wa siku madhara yake utayaona. Kinachoendelea, mimi nishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba walau ule uhuru wa vyombo vya habari upo, lakini kuna watu ambao wanaamini kwamba wao wanaweza wakasema chochote, wanaweza wakafanya lolote, wanaweza au kwa ajili ya kipato walichonacho au kwa ajili ya wanaita system, chombo cha habari kipo kwa ajili ya malengo ambayo yameainishwa vizuri kabisa kwa ajili ya habari. Leo hii hapa mimi ninaweza nikakandamizwa kwa ajili ya kutoa habari fulani ambayo inahamasisha uwajibikaji, utawala bora. Je, yule mtu mwingine wa kule? Je, yule mtu mwingine ambaye hana nafasi ya kukufata wewe Simamia TV anaishije? Mimi nilichokifanya pale Ibuga siamini kabisa, na kutokana na perceptions, yale mapokeo ya watu, naomba niwahakikishie umma wa Tanzania kwamba sikuwa na nia mbaya. Kile nilichokifanya, niliamini kwamba naonesha utendaji wa serikali, na ndiyo maana nilisema juu ya miundombinu ya Watanzania. Leo mimi siamini kama Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa sehemu ya watu ambao leo mimi wananikandamiza. Hiyo milioni 4, hiyo milioni 4. Sawa. Naomba niishie hapo.
Tumalizie. Nimeona wakati umempigia simu hapo mwenyekiti ambaye ndo unaenda kumlipa milioni 4. Ulizungumza na akasema pia kwamba ni kweli amethibitisha hiyo milioni 4 wanatakiwa umlipe, lakini bahati mbaya simu ilikatika katika kumuuliza kwamba ilitakiwa umlipe shilingi ngapi. Lakini kabla ya hapo tumesikiliza hapa hata watazamaji nadhani watakuwa mashuhuda, wakati unazungumza naye umeanza kusalimiana vizuri, mmejuliana hali, alikuwa anaumwa, kumbe unajua inaonyesha kwamba wewe na mwenyekiti hamna tatizo lolote.
Kabla ya kusema naomba niseme kwamba labda watu wajue tu kwamba kule kwenye serikali ya kijiji watu walipiga simu na hakuna mwandishi alikwenda kule kabla. Mimi nikiwa mjini Ngara na waandishi wengine wakiwa Kabanga, ni kwamba wananchi huwa wana kiu ya habari. Mimi naomba nisimame tu kwenye ukandamizaji wa swala la habari. Leo kama mwandishi wa habari akifanya habari anakuja kukandamizwa, anachukuliwa hatua kwa kumwajibisha mwenyekiti wa serikali ya kijiji, utawala bora upo, uwajibikaji upo. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji alichokifanya mimi nilikuwa sikijui. Ni wananchi, serikali ya kijiji wamefika sehemu wakaona sehemu pekee ya kupata habari Na kufikisha ujumbe ni kupitia vyombo vya habari. Nilikuwa miongoni mwa waandishi wa habari niliokwenda kule. Jumba bovu liliniangukia mimi.
Kumekuwa na huruka ama tabia, kwa sababu hata sisi wenyewe ama mimi pia ni mwandishi wa habari ambao nipo huku katika wilaya hii ya Ngara mkoani Kagera. Tumekuwa tukizunguka katika wilaya mbalimbali, na hususan mimi nimezunguka sehemu nyingi sana, Muleba, sijui Kyerwa, sijui wapi, Biharamulo, baadhi ya wilaya za mkoa huu wa Kagera nimejitahidi na nimefanya habari, unakuta wananchi wako tayari, viongozi kuzungumza, lakini katika wilaya hii kumekuwa na huruka baadhi ya sehemu. Sasa hili nitaenda na swali langu, ukienda kufanya habari, kuhoji na kuwauliza wananchi kuna kitu gani, au kuzungumzia labda hata kitu chochote kuhusiana na serikali au jamii tu wao, baadaye utasikia maneno ama unaweza ukapigwa hata simu na baadhi ya viongozi wanaweza kukwambia hujaenda hujatuma barua ili uende kufanya hiyo habari eneo hilo, hujatoa taarifa kama unaenda kufanya habari sehemu fulani. Unazungumziaje? Kwa kumalizia.
Naomba nikukatize. Naomba nikukatize. Mimi nakushukuru sana. Nizungumze kwa maana ya experience ya habari. Kuna watu, na hili swala naomba serikali iliangalie vizuri kwamba kuna watu huwa wanapewa mamlaka, lakini watu hao unawapa mamlaka hawana uwezo wa kukaa kwenye kiti na wakajaa. Mimi leo nimekaa kwenye kiti cha usemaji. Kwa nini nimsingizie mkurugenzi kwamba bwana mimi siwezi kusema mpaka mkurugenzi aje? Nafaa kwenye kiti? Mimi leo ni mkurugenzi wa eneo fulani. Hivyo unategemea rais tuliyempa mamlaka kwa mujibu wa katiba akulishe maneno ya wewe kwenda kusema? Kuna vitu hatuko sawa. Nafikiri swali lako nimelijibu.
Umelijibu, lakini nimekuuliza, naomba tumalizie. Washukuru ama toa neno lolote la shukrani kwa watu ambao wamekuwa wakikupa pole na kuhitaji kuwa karibu na wewe kwa kipindi hiki cha kulipa hiyo milioni 4.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru kwanza Simamia TV ambao umeona vema kuwasha gari lenu kutoka Kabanga kuja Ngara mjini walau kilomita 30 na point huko. Nawashukuruni sana.
Asante.
Kwa sababu nimeandika hapo nikasema nahitaji kuzungumza na vyombo vya habari. Lakini mimi nawashukuruni sana Simamia TV na nawashukuru pia Juveila TV ambao mimi ndio mwenye Juveila TV, ndiyo chaneli yangu ambayo imesababisha yote hayo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru waandishi wa habari ambao niliambatana nao kwenye kusikiliza kero za wananchi wa Ibuga. Niseme tena, kama mwenyekiti anaamini kwamba mimi nilimkosea, nimemwomba radhi kupitia kipindi hiki. Lakini niseme jambo moja tu kwamba waandishi wa habari waliopo ukanda wa Ziwa hususan Ngara, tukiwa na uwakilishi mzuri, bila ukandamizaji, bila unyanyasaji, watu wakawa free, watu wakawa uhuru wa masoko, uhuru wa mawazo. Iko siku Ngara inaweza kuwa kama Dubai, hata Guangzhou ya China. Wale watu wanatuzidi nini? Kikubwa nisema kitu kimoja na niombi, Mimi niombe tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa wawakilishi hao wa chini ambao wakifika wanajiona kama miungu watu, waache hizo nafasi, ni kwa ajili ya watu, na muda utafika pia wao wataziacha.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mr. Juve na mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na exclusive interview na Juventus Ilambona. Huyu bwana ni mwandishi wa habari mwandamizi, na sisi pia tunajifunza kupitia kwake. Leo hii tukiona kama waandishi wa habari anazungumzia suala zima kwamba anakandamizwa, kuna watu kama wanamuonea, tunajiuliza maswali sisi kama waandishi wa habari ambao tunachipukia kwenye nchi hii na kwenye jamii, tutakuwa wapi? Lakini vile vile kama waandishi wa habari ni kweli inatokea anaweza akakandamizwa, vipi mwananchi wa kawaida ambaye hana hata pa kusemea, akinyosha kidole kidogo ananyamazishwa, yaani hajui hata pa kukimbilia. Je, maisha yake yanakuwaje? Mimi nadhani tuishie hapo tu, na mtazamaji unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatuambia kutokana na mazungumzo yote tuliyozungumza, wewe una kipi cha kushauri?